Amlani anaweza kufanya vitu consistence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amran Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Na mwanamichezo mwenzangu, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Leo nimekuja kuzungumza na mtu bingwa kabisa, hajalogwa.
Unabaya kama Nyamwiga.
Mjomba uko vizuri?
Leo mko live wadogo zangu na Doto Magari, nikiwa ofisini kwangu hapa Baraka Motors.
Halo, hatari.
Karibuni sana, karibuni sana.
Hatari kweli kweli, mwenye degree anaongozwa na mwenye zero.
Mdogo wangu, hivi unanielewa kwa makini? Maisha sasa hivi ya katalizim. Mwenye digrii anamsikiza mwenye zero, ndio mimi hapa. Unaona nyinyi mmekuja kunisikiza mimi.
Ndio.
Hivi si nyinyi tu, wamekuja watu muhimu hapa asubuhi tofauti na nyinyi. Iko hivyo sasa hivi. Maisha ya katalizim.
Kweli mjomba, kaa kwenye chuma hiyo kwanza, manake kwanza nyekundu.
Mjomba unaniambia nakalia kabisa gari la ofisi ili hata nivunje kioo siulizwi. Usinifanishe na kina Babalevo. Sawa, hii type nyingine.
Ndio. Bwana mjomba, mimi nimekutafuta wewe, ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, klabu yako ambayo unaipenda na inafanya vizuri kimataifa. Kwa namna ambavyo unaitizama timu yako sasa hivi imesajili wachezaji wapya, lakini inafanya vizuri, inaenda kucheza klabu bingwa huko barani Afrika. Una nini cha kuizungumzia kidogo tu timu yako?
Yaani kwanza naipenda sana klabu yangu ya Simba. Kwanza isitoshe ni timu ya nyumbani. Pembeni nikiwa na mdogo wangu Jonas Mkude hapa, nani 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 nungu nungu huyo.
Punungu.
Ni mtu kiboko, huyo hajalogwa na mbambamba.
Hajalogo.
Ni mtu kiboko kabisa kwao, hamna touch hizi. Wametimia wote. Licha hivyo kwa tuachie mbali. Simba ni klabu ya moja iko juu sana, inaenda mbali. Mashabiki wote wanafanya maklabu bingwa ya wapi kwa bara Afrika, Ulaya. Yaani hivyo, na kwanza ndio inaongoza kwa kufika mbali.
Inafanya vizuri.
Inafanya vizuri kimataifa yote duniani.
Ndio. Nataka nifahamu kuna kipindi kile ambacho ulikuwa umempigia simu Simon Msuva kashinda kesi, kapata ile B na point 5. Mwanao Msuva au kwa sababu baada ulivyoona nini hapo bwana mjomba ukasema
Yule si mwanangu kabisa duniani, Afrika Mashariki na Kati, Msuva bingwa kabisa, Mtanzania wa kwanza aliwachanganya Waarabu na kushinda kesi. Unajua Waarabu waweze?
Ndio.
Si Mtanzania tu, hadi wazungu wenyewe wamechemka kwa Waarabu. Lakini wewe fikiria mwanangu Msuva kawazidi kuwapindua wale na kashinda kesi, hatari kabisa. Inabidi apewe pongezi, hata akifika hapa apokelewe kwa wingi na shangwe na ndelemo na vigelegele. Mtanzania wa kwanza aloweza kushinda kesi.
Unaenda kumpokea?
Unauliza kwa timu ndo namba 1 Doto Magari.
Mwanae kabisa. Yaani unaanza wewe unapata wengine.
Mwanangu kabisa faida wanafuata wengine. Ana mbambamba matableti tupa nje ya geti kanyoka Msuva mwenyewe mwanangu. Sinajua kabisa akija nina mzigo wa kutosha. Mjomba umelogwa.
Mimi sijaloga bwana. Mimi nataka nifahamu. Kuna kipindi bwana jezi kwa maana wapinzani wenu Yanga, lakini kuna kipindi kwa maana wapinzani wenu Yanga, lakini na nyinyi Simba mlitoa jezi. Kwa namna ambavyo umeona jezi zenu zilivyokuwa, mauzo yenu, unazungumziaje sokoni ukiangalia? Maana niliona umenunua uzi ule pale.
Bwana, hivyo una akili timamu. Sasa Simba si ndio kila kitu. Kwanza jezi zake ndo zilioingiza faida katika Afrika Mashariki na Kati.
Mmevunja rekodi.
Tumevunja rekodi kubwa kabisa. Kwanza zilikuja zikaisha kwa siku moja, zikabidi ziende zikatolewa oda zingine Ulaya. Zikaletwa hapa na tajiri yetu Vunja Bei. Sijui umenielewa? Na zikaisha, ndio tukaita tena mzigo mwingine, ndio mimi nikaenda kutangaza Doto Magari ofisini. Hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani ule mzigo naenda kutangaza mimi wa mara tatu.
Kwa mara tatu
Baada mashabiki kuleta ugomvi mpaka kutaka kuja kuleta fujo kwenye maduka nini ya Vunja Bei.
panda pale. Wewe ulienda kugombania wapi jezi wewe?
Wana nigombania wapi mimi star, nilikuwa ofisini nimejificha sababu ningepigwa, sababu tumeongopea mashabiki jezi zimeisha.
Wewe star sasa hivi wamekuzidi, nasikia mapolisi tu.
Bwana kumbe una akili. Yaani mimi jeshi la polisi ndio limenizidi, lakini watu wengine hakuna, wote tupa nje nje ya geti takataka kabisa.
Kawaida.
Kawaida tu, maisha yao kawaida, hawanifikii chochote.
Na shingoni wala huna binzari.
Wala sina mambo yao ya uongo uongo, sio zamana, sio matableti, sio mtu akitaka kuongea katika harusi, sio unatoa bei gani vidole anafanya hivi kisa ana pete mbili za bondi. Mimi sina maisha hayo.
Ndio.
Nishavukaga huko.
Mimi nataka uniambie kuna wachezaji wengi wa Yanga ambao wanafanya vizuri, mtu kama Morrison, kama Fiston Mayele, mzee wa kutetema. Unaweza kumzungumzia vipi
Mimi naona afanye chochote vizuri, mbwembwe tu. Sasa kama mchezaji alikuwa kwetu katoka Simba kaenda Yanga kuna nini?
Morrison?
Morrison sasa ana lolote yule, sinamuona tu, inabidi akapimwe akili, atulize akili zake. Mchezaji ana mapepe, yani amshamsha nyingi, afu kwanza ni foreigner kwanza. Hatuwezi tukabishana mtu kama yule foreigner, mtu wa mwisho kabisa. Yaani kwanza kuondoka kwetu tumeshukuru.
Ndio alikuwa anatuletea mazugozugo mingi, mambo yani midude dude mingi kwenye timu alikuwa anatuletea.
Mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele.
Ana tamaa Ana lolote.
Staili yake haikutishi.
Hainitishi magoli ya kuvizia ale mdogo wangu. Hangaika na mpira huko ulikotoka. Mtu anakutengenezea unapiga hivi, hata mimi Doto Magari na tumbo langu sinamaliza tu. Toka huko na mpira, piga chenga wachezaji 6 7. Hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa yule Mayele mtu analetewa kabisa anamaliziwa. Hata nikikumalizia hapa goli hapa ukikosa kwa utakuwa una akili. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hatuna pale, hamna mchezaji mbwembwe tu Yanga.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanakutizama hivi sasa kuhusu timu yako? Wewe unawaambia nini?
Mashabiki wangu watulie, timu iko imara. Si unaona tulivyofanya sabu. Tuko wenyewe sasa hivi hatuna mzungu wala nani. Kwa hiyo tumenyooka. Wachezaji watulie, klabu iko vizuri na mambo yatazidi kwenda vizuri.
Wala mhitaji kufanya ibada.
Wala tu, yani ibada ipo. Si unajua dua muhimu dua muhimu. Kwa hiyo watulie na tumejipanga vizuri na wachezaji wangu wasiwe na haraka kwenye klabu, watulie, mambo ni mazuri.
Hamjalogwa.
Hatujalogwa wala hatuna mbambamba wala hatuna chizi kwenye klabu ya Simba. Sisi kama Yanga wale, olomwe kama ele, yule chizi kabisa, mtu unamwona anarukaruka kutu.
Bana, huyu ni mtu bingwa kabisa, mjomba wangu Doto Magari ambaye nilimtafuta hapa kuweza kuzungumza, kupiga naye story za wekundu wa Msimbazi, maanake ni mshabiki wa kugalagala.
Sawa sawa kabisa.
Hujalogwa mjomba?
Sijalogwa mata. Kwanza unaona, kwanza ulipokuja kunioji tu ofisini kwangu nina gari la Simba.
Ndio.
EBM CUs.
Sauzi hiyo?
Ah, wewe sio msauzi minyoka hii. Ingekuwa msauzi usingeikuta hapa. Kila siku nitapoa anapita.
Ndio.
Hii CUZ kwa sababu ya Simba tu, mechi ikicheza naingia nao uwanjani Doto Magari.
Kwa siku mjomba ngapi hizi unatoa? Yaani ile ngapi?
Mpaka sasa hivi nishauza gari kama 5.
Ah, mjomba uko vizuri.
Mjomba, si unaona watu kule walivyojazana?
Mike to.
Angalia yule kabeba begi la hela yule. Hela zile. Na hela zetu hazipotei mkinga yule.
Hela zenu?
Hazipotei mkinga. Ukija kichwa kichwa unakuta vichwa vya nyoka watatu mule kwenye begi. Ah, mimi si nakwambia Doto Magari bwana.
Una mbambamba.
Sina mbambamba la matableti tupa nje ya geti kokorochi. Najidai niko ofisini kwangu Baraka Motors Doto Magari.
Nakubali bwana, kama unavyomsikiliza bwana, huyo ndio Doto Magari, mtu bingwa kabisa, mtu bora kabisa ambaye nimekuja kuzungumza naye na kama unavyomsikia ameweza kuzungumza kabisa kuhusu Morrison akisema kwamba ni mchezaji wa kawaida sana kiupande
Wa kawaida hatutishi. Kwanza tunashukuru kuondoka. Alikuwa anatuletea madude dude tu kwenye klabu. Hana lolote. Sijui umenielewa? Si unaona Kongo wenyewe walivyobakia Simba. Jonas Mkude nani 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 na kadhalika.
mtoto Kinondoni.
Watu na yule ndo kila kitu pale Simba. Watu wote wanaondoka, Jona yupo. Ndo anzilishi wa timu, ndo Wakongo waliobobea kwenye timu. Sijui umeelewa? Kuna watu wasipopangwa Jona watu wanalalamika, dunia yote inazizima.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Kila la heri bwana.
Asanteni sana dogo zangu. Asante. Karibuni sana dogo zangu. Msichoke kuja, njoeni kwa wingi Baraka Motors, ofisi ya Doto Magari. Bingwa kabisa, mshabiki mahiri kabisa wa Simba damu. Kinaga ubaga.
Wewe mjomba wangu kabisa, mjomba wake Isa Dede.
Kindaki ndaki. Ah, mjomba Isa Dede si bingwa kabisa, mtoto wa Morogoro ulonyoka. Una mbambamba sema hujachana nywele.
Mjomba ameniua. Bana, huyu ni Doto Magari ameniua hapo, amesema sijachana nywele lakini ni style kama Jonas Mkude nungunungu. Unajua Mkude naye wa Morogoro, kazaliwa Morogoro. Kwa hiyo tunawakilisha wote wa Luguru nini watu chanage nywele. Bana, mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga.
Ndugu yangu karibuni sana na kupendeni sana, hamna mbambamba matableti tupa nje ya geti. Hujalogwa chumvi ya mawe Isa Dede umenyoka.
Aga. Aga.